Hapa ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto BITEKO akizungumza na menejimenti ya Wizara ya Nishati na taasisi zake iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Siri moja, mheshimu aliye juu yako. Hata kama unajiona unamzidi akili, mheshimu na yeye aridhike kwamba ninaheshimiwa na subordinate wangu. Usitake kuanza kuonyesha huyo anajua kukosea, wewe ndio unajua kupatia. Utafanikiwa kwa muda mfupi sana, na nakwambia baada ya muda hata huyo unayemwambia siku akiwa anataka kutafuta mtu wa kumsaidia hata kuchukua wewe, kwa sababu wewe kule kwetu nakuita ni Karomonchocho. Karomonchocho yuko busy kuhangaika na bosi wake anafanya nini. It is not right. It is not right. Sasa wewe una watu kadhaa unawasimamia hapo chini, pengine ni 6. Wewe ni manager, una watu chini yako 8, 10, 11. Kila wakati kukitokea challenge, unataka kuwaonyesha bosi pale juu ndo ana matatizo, mimi sina matatizo. Hii haitusaidii kwa sababu sisi ni service oriented. Sisi kazi yetu ni kutoa service kwa wananchi. Unataka kukata umeme leo, usiniambie leo, nipe siku 2. Tunakusudia kutengeneza matengenezo ya kinga. Give me 2 days ili mtu aplan. Kama anatengeneza keki, ajue hizo siku 2 asitengeneze, afanye kazi ya kumobilize resource nyingine. Sio unamwambia saa moja, saa moja umeme umeshakatika. Hiyo haikubaliki. Na pimane kwa vitu ambavyo ni measurable. Usimamizi. Mtu umeme umekatika, amechukua muda gani kwenda kurudisha huo umeme? Na ni muhimu sana hilo jambo tulifanya. Na kasi ya kuwaunganisha wateja, lakini muhimu sana taarifa kwa wateja wetu. Na natamani kwenye kikao kinachokuja tuone miradi mipya ipi mmeshaipush upande wa investment ambayo wawekezaji wako kwenye pipeline wanakuja. Mimi sitaki kujua nani, ninachotaka miradi mipya iwepo, especially kwenye renewables.